Audio Jungle.
Bana, bila hiki kinywaji huwa siwezi kufanya kazi, na bila hiki kinywaji huwa sipati mausingizi. Bana, Chete Boy Sniper Vampire, mtu mbaya, shemeji, jini la kulipwa mitambo mitamboni. Niko na mwanangu Rascol Medy nyuma ya kamera. Bana, leo tunakuletea utambulisho wa kipindi kipya ambacho kinaitwa Mkalimani. Unapewa sentence tatu, unakwenda kuzibadilisha kwa lugha ya Kiswahili. Bana, kipindi kinaitwa Mkalimani. Tumtafute mkalimani, tumsake mkalimani, mkalimani bingwa ambaye ataweza kututafsiria lugha ambayo tutamwambia, lakini yeye atatafsiri kwenda kwa lugha ya Kiswahili. Bana, kama kawaida ifahamike tu kuwa wakalimani ni wengi na dunia jinsi ilivyo kubwa, kuna lugha nyingi na nyingi ambazo zitakwenda kutafsiriwa ikiwemo Kibangkoko, Kithailand, Kiingereza na lugha nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo tujiandae kupokea vizuri kipindi chetu. Kitakuwa ni kipindi ambacho ni cha kijanja sana. Watu wataonyesha unyamwezi ni jinsi gani wanaweza kupiga mabreka nini ya different language au sio bana, chaia kushao on tau shafo. Nakubali sana wanangu. Kaeni mkao wa kula ili tuweze kuishi nacho kipindi chetu pendwa kabisa. Rascol Medy, karibu sana mjini shehe wangu. Bana, kama kawis kama dawis, ni kipindi chetu cha Mkalimani. Show inaendelea au sio bana? Leo tulikuwa tunawapa watu dakika moja ya kuweza kuitafsiri sentensi ambayo tunawapa. Sentensi yenyewe ilikuwa ni don't eat or drink in the laboratory. Kwa hiyo watu walitafsiri kwa namna ambavyo wao wanajua, umeona bana, na kwa lugha tofauti tofauti na kuweza kuelezea nini maana ya don't eat in the laboratory. Bana, ni mkubwa kabisa wa bajaji moja kali, usafiri wa uhakika, inaitwa Santana Baby. Santana Baby ni full tank muda wote na mziki mkubwa ndani kama unavyoona, spidi nyingi. Kama unavyoona chuma chuma yani. Wenyewe wanakuambiaje? Acha liende. Mtasubiri sana kwenye Santana Baby. TV ndani, antena iko juu hapo. Yaani sherehe tu. Sherehe. Bana, mashuti yanaendelea kama kawaida kama dawis. Tumekutana na wanafunzi kutoka shule fulani jirani. Watu wanapenda kusoma hatari. Bana, don't eat or drink in the laboratory. Maana yake
Maana yake miogo imepanda bei shuleni. Ndio kabisa hiyo.
Ndio wenyewe.
Ndio yenyewe kabisa.
Na maana nyingine labda?
Maana nyingine alafu yule mama ntilie kakosea kuna nini? Yule anauza miogo mingi.
Kupika.
Miogo anapika tofauti kabisa.
Shilingi ngapi ngapi anauzia?
Anauza 500 anakupa miogo miwili.
Yaani 500.
Ah, hatari. Na nusu.
Kukomoa.
Wa. Bana, mambo vipi?
Bwana, mambo safi mzee.
Bana, kuna sentence moja nataka unitafsirie kwa namna ambavyo utaielewa wewe. Sentence yenyewe inasema don't eat or drink in the laboratory.
Ah, maana yake. Kama mimi ninavyojua mimi, usikimbie kimbie ovyo barabarani, unaweza kugongwa na magari.
Unasema?
Usikimbie kimbie ovyo barabarani, utagongwa na magari.
Acha basi. Bana, tunaomba picha moja na jamaa ametutafsiria, amesema usikimbie kimbie ovyo ukiwa barabarani. Na ndio maana yake. Don't eat or drink in the laboratory.
Usinywe uji unapopika uji wa mtoto.
Unasema?
Usinywe uji unapopika uji wa mtoto.
Nashukuru sana. Bana, mkalimani wangu kwa siku ya leo amesema kinamna hiyo hapo. Tunaomba picha pamoja. Sema, don't eat in the laboratory.
Laboratory the kasusu na maziwa maziwa hapo.
Kwa hiyo ndio inavyotafsiriwa kinamna hiyo. Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Nitafsirie sentensi ifuatayo. Don't eat or drink in the laboratory.
Maana yake usinywe kasusu mbele ya watu.
Nashukuru sana. Bana, tunaomba picha pamoja. Ma don't eat or drink in the laboratory. Kwa namna ambavyo unaelewa wewe.
Aha. Sentence nasema don't eat.
Yeah.
Hebu rudia tena hiyo sentence yako.
Don't eat or drink in the laboratory.
Bwana hapa bwana uko na Baba P. Yaani mimi naitwa Baba P.
Chombo ya nani? Chombo ya Halima. Swali lako ni dogo sana. Hiyo sentensi kwa mimi ninavyofahamu maana yake, mimi nimesoma. Yaani maana yake sentensi inasema ya kwamba aha, unajua mimi ni mtani. Mimi ni mtani.
Yeah.
Yaani sentensi yake ni ya kwamba hauruhusiwi kula wala kutembea katikati ya watu wengi, kuna corona.
Unasema?
Hauruhusiwi kula wala kutembea katikati ya watu wengi, kuna corona.
Bana, naomba picha pamoja.
Hilo ndio jibu.
Mkalimani ameua, mkalimani ameua. Tunashukuru sana. Don't eat or drink in the laboratory.
Don't use the baraton.
Yeah, na nataka unitafsirie hiyo sentence.
Hiyo baratoni. Baratoni bwana, kwa kule kwetu baratoni, yani tuseme, yani tunamezoea kama ni bara. Bara kama Madagascar huko Marekani, Asia ndio bara.
Bwana bwana.
Ndio nachojua mimi maana baratoni. Sasa
Basi nashukuru sana shehe wangu.
haya shesha.
Ubarikiwe sana.
Haya, amina milele amina.
Sawa. Shehe karibu. Bana, nataka unitafsirie nani sentence yangu inasema don't eat in the laboratory.
Ndio. Don't
Eat in the laboratory.
in the baraton. Hiyo tafsiri yake bwana, kwa umri wangu ulivyoenda, enzi hizo nakuwa hilo don't ni kitafuno cha chai.
Weka mic karibu. Don't
Don't ni kitafuno cha chai, donati.
eat
Iti ni miti. Sasa wewe ukiniambia chapa nini donati na miti haviendani, ni tatizo hilo ndani ya familia yangu.
na drink
Drink ni kitu ambacho tunakunywa kama pombe. Wanangu bado ni wadogo, watakunywaje pombe?
na laboratory.
Na laboratori ni barabara tunayopita sisi tukienda chunga pombe ng'ombe zetu. Leo hii wewe unakuja na hizo habari, wataka nini kwangu?
Kwa hiyo donati pamoja na pombe na wanao havihusiani chochote.
Donati ni kitafuno cha chai. Miti twajengea nyumba zetu na madewa yetu ya ng'ombe.
Laboratory.
Labatoni ni barabara tunapita sisi. Wataka niambie nini hapo?
Bana, kama mlivyomsikia mkalimani wetu, tunaomba picha ya pamoja kwa namna ambavyo ametutafsiria. Tunashukuru sana studio. Mashuti yanaendelea. Wewe bana, show kali, show kali hiyo. Nimekutana na Mwamba Rascol Medy, bingwa vipolo. Nimekutana naye. Bana, don't eat or drink in the laboratory. Maana yake nini?
Okay, very dangerous. Don't eat not.
Don't eat or drink in the laboratory.
Bwana we, usinywe. Don't. Acha. Epuka. Usinywe. Wakula maabara.
Hatari, hatari. Bwana, kwa sababu Mwamba huyu ndio mtu wa mwisho na ambaye amepatia hii statement, kwa nampa maiki aweze kufunga kipindi. Nimemind. Haiwezekani watu wote hamjui, yeye ndo anajua. Chukua maiki wako.
Niko na mtu mzito Manichete amenipa zawadi ya kufunga kipindi pendwa cha Mkalimani. Kitakuwa kinakudotokea mara kwa mara. We fanya kusubscribe, gusa alama kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video.
Wapi?
Hatari, wa YouTube andika Rascol TV.
Waambie wapi? Online.
Online TV.
Bana.
Hatari. We dangerous.
Very. Ingia
Bwana, bingwa vipolo Tanzania nzima, ukipenda niite bingwa mashambulizi katika maeneo ya very dangerous.
Dangerous, nipe mic usije ukaniibia.
Bwana, mimi nashukuru mwana.
Bana, nashukuru sana shehe wangu.